Nawashukuru wote viongozi wa Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa wizara husika wakiongozwa na General Milanzi hapa kwa kazi kubwa walioifanya na wote waliohusika katika kuokoa maisha yake kule alikopata ajali, na mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na anapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Kigwangalla ni mchapakazi, ameumia akiwa anafanya kazi, na ukweli yeye pamoja na wizara nzima ya maliasili na utalii wanafanya kazi kubwa sana, na Kigwangalla kila mahali mnamuona pamoja na naibu waziri wamejitahidi sana, lakini ajali huwa ni ajali. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone haraka. Amevunjika mbavu 5, amevunjika mkono nafikiri kama sehemu mbili hivi, na pafu limeumia, limetoboka zile mbavu zilipovunjika zikaumiza na pafu, lakini anaendelea vizuri sasa hivi. Nina uhakika kwa matibabu mazuri ya madaktari wetu pale Muhimbili, Kigwangalla atapona. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu ili apone haraka akarudi kazini tena. Hicho kitu kikubwa sana.
Hiyo ni sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipompokea Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla kufuatia ajali aliyopata na moja kwa moja kuelekea hospitali ya taifa Muhimbili. Kikubwa zaidi, Rais Magufuli ameweza kusema mengi na akitaja uwajibikaji wa Waziri Kigwangalla na kumtakia, kumwombea dua ya kwamba aweze kupona mapema, na akiamini madaktari wa Muhimbili wataweza kusaidia katika uponyaji wake. Na mimi na wewe sasa mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni lazima tumuombe Allah au Mwenyezi Mungu, Mola, vyovyote tunavyoweza kumuita kwa imani yako, ili kusudi mtumishi wa serikali huyu mwajibikaji, mpambanaji kabisa, Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla aweze kupata wepesi na uhai zaidi wa siha, ili kusudi arudi relini, arudi shambani kwa ajili ya kulitumikia taifa la Tanzania. Basi usiache kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Tufuate popote Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa karibu na BMTV Tanzania.